Lakini pia wapate ufafanuzi wa tukio hili sambamba na kumkaribisha mkuu wa wilaya ili aweze kutufungulia. Karibu.
Asante sana Njombe oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, awali ya yote ni kushukuru sana kwa kuweza kukubali kushughulika na ufunguzi wa tukio letu na kushiriki. Wao waliniandikia barua na kuniomba kwamba wangependa katika kipindi hiki cha Christmas na mwaka mpya basi waweze kuburudika na vijana wenzao, na mimi kama mbunge niliona ni jambo la heri kushughulika na vijana kama ambavyo nimeahidi mimi mwenyewe katika kampeni zangu kwamba nitajishughulisha sana na vijana kwenye kipindi hiki cha miaka 5 inayokuja. Tumeshughulika na mabarabara, tumeshughulika na maji, tumeshughulika na zahanati, tumeshughulika na hospitali. Kipindi hiki ni cha kushughulika na maisha ya vijana. Sasa vijana walikuwa na idea, lakini mimi na walipenda iende kiitikadi. Kwa hiyo viongozi wa chama mtanisamehe, walipenda iwe ni zaidi ya kwamba vijana wawe na fulani, lakini mimi ni mbunge wa wananchi wa vijana wote wa Njombe. Nikaona itakuwa ni busara tukilipanua jambo hili likawa kubwa zaidi, likawa na vijana wote, hata kama sio jimbo zima, lakini angalau kata tatu za Njombe katika mji wa Njombe au katika tarafa ya Njombe mjini. Kwa hiyo niliona ni vizuri tulipanue na tuweze kuwahusisha wengine. Lakini la pili na la muhimu zaidi, niliona ni vema ikawa sio siku ya kuweza kuburudika tu peke yake, tuitumie siku hii vizuri zaidi, tuone kwamba tuburudike. Maana tunasema sikukuu ni siku ya kukaa pamoja, kula, kunywa, kucheza. Lakini nikaona tuongeze kitu kingine, isiwe tu kula na kunywa, tuongeze na kitu kingine, iwe ni elimu. Kwa hiyo tukio la leo, jioni ya leo, usiku wa leo na Deo Mwanyika ni usiku wa K kunywa, K kula, K kucheza na E elimu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana viongozi wote ambao wamekuwa hapo ndani ya ukumbi, wataalamu mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na uchumi, uzalendo wa nchi, elimu za upambanaji na ukatili wa kijinsia, masuala ya itifaki, usalama. Haya ni mambo yote yanayohusu vijana, na huu kwangu utakuwa ni mwendelezo wa kuendelea kuwahusisha vijana katika kuwapa elimu zaidi, lakini katika kutafuta njia mbalimbali za kuwawezesha kiuchumi. Maelekezo ya Chama cha Mapinduzi.